Nawakaribisha watu wote mlioko mahali hapa na watazamaji wengine wote duniani kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Naleta neno la Yesu sasa kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 14, Biblia inasema mpaka wa 19. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, tie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha somo linaitwa namba 4 kibibilia. Namba 4 kibibilia. Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza namba 4 kibibilia. Manake tunataka tuone namba 4 imebeba nini katika ulimwengu wa roho. Amina. Tunataka kujua namba 4 imebeba nini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4 kibibilia au namba 4 imebeba nini katika ulimwengu wa roho? Yesu aliumba mbingu na nchi, lakini ilipofika siku ya nne, siku ya nne akafanya kitu cha tofauti. Akaweka mianga miwili. Huo wa kwanza utawale wakati wa mchana ni mkubwa sana, manake nuru ya huo ni kubwa. Wa pili utawale usiku, huo mdogo, akaupa na usaidizi wa nyota. Siku ya nne akasema hiyo mianga, hiyo nuru ikatengwa sasa, wakati wa usiku ukajulikana, wakati wa mchana ukajulikana, ikawa dalili ya majira, siku na miaka. Manake miaka ikaanza kuhesabika, manake siku zikaanza kuhesabika, manake majira ya mvua yakawepo, manake majira ya kiangazi yakawepo. Manake haya yote yamebebwa na namba 4. Manake nini? Tukiwa kwenye namba 4 kuna majira, kuna miaka, kuna siku, kuna dalili tunatakiwa kujua. Unaweza ukawa kwenye namba 4 alafu mwanga mkubwa unamulika mafanikio yako na usijue, na namba 4 ikapita. Nafundisha ulimwengu wa roho imebeba nini au namba 4 kibibilia. Nitaenda taratibu maana nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mwalimu yuko darasani. Alitupa nuru ya kutawala mchana na usiku, ikawepo nyingine saidiane na nyota. Na kama unavyojua, juzi nilifundisha nyota zote zina majina. Zote. Nilisoma kwenye Isaya 40:26. Maanake kila nyota ina jina la mtu ukiwepo la kwako. Ndiyo maana Yesu alipozaliwa hivi, kilichoonekana cha kwanza sio Yesu, ni nyota yake. Waliijuaje? Ilikuwa na jina lake sawa sawa na Isaya 40:26. Maana yake nini? Iling'aa ikazima zingine, ndio maana ilifuatiliwa. Biblia inasema kila nyota na ina mahali pake. Hasa si kwa kufundisha nyota, ila kwa sababu ya nuru ambayo imeambiwa. Amesema mwanga mmoja unatawala mchana, mwingine usiku, wa kwa msaada pia wakishirikiana na nyota. Maanake nyota yako. Mwambie mwenzako nyota yangu inang'aa.
Amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninafundisha sasa, unaanza kuona ilipewa kazi kwenye siku ya nne, ikawa jioni, ikawa asubuhi, sijui amesema siku ya nne. Siku ya nne ikapita. Kwa wakati siku ya nne inapita, kuna mambo yalitengenezwa. Sasa tunapokwenda, naomba ukiachwa hapa, tunapokwenda utatuelewa. Yesu asifiwe. Manake kwenye nne ndipo nuru ilianza kutumika, ndipo nuru ya watu, ndipo mchana ukatiwa nuru, kukatofautishwa. Twende mahali pengine, nafundisha namba 4 kibibilia, Mwanzo 15. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 na wa 14. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Mstari wa 16. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatumia uovu wa Waamori bado. Tunadili na namba 4 kibibilia. Twende kidogo. Wakati Yesu anamwahidi Ibrahim baraka, wakati anaitwa Abraham hana kitu chochote, alimwambia miaka 400 ya mateso inawahusu watoto wako. Angalia. Kwa pamoja na kila kitu alimwambia miaka 400 watakula kibano, manake nitawapitisha shule, lakini watakao watesa baadaye nitawahukumu, na hao watu baada ya hiyo miaka 400 watatoka na mali nyingi. Kumbe namba 4 imetoka, namba 4 imebeba watu kutoka kwenye mateso. Sema amina. Namba 4 imebeba watu kutoka utumwani. Tena sio wanatoka shoti kulia, wanatoka na mali nyingi. Ninafundisha namba 4 kibibilia tena kwa mafunuo. Sijawahi kuja hapa na liturujia wala elimu yangu, na kujaga hapa na mbingu imeniambia nini. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anapewa ahadi baada ya miaka 400, namba 4 ile ile watatoka utumwani. Namba 4 imebeba watu kutoka kwenye utumwa. Maana baada ya 4 lazima kila mtu hapa, baada ya huu mwezi tutapasuana mawe hapa. Lazima kila mtu tuone njia yako imenyooka. Sema amina kama unataka kutoka ndani ya Yesu. Tena ni vizuri kwa sababu gani? Wanatoka na mali nyingi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa 5 anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzinishika amri zangu. Unisikilize. Namba 4 imebeba mwisho wa laana. Hata kizazi cha tatu na cha nne. Akishafika hapo kwenye 4, anaachana na hicho kizazi, anaanza kurehemu. Mwisho, namba 4 inatangaza mwisho. Hata kama kuna ghadhabu ya Mungu inatafuta. Hata kizazi cha tatu na cha nne nitawalipiza mpaka hapo. Kishafika 4 nimemaliza. Nimebeba mpaka mwisho wa laana. Yesu asifiwe. Maana nini? Ulimwengu wa roho tukiweza kusimama tukaenda na majira ya Yesu kwenye namba 4 ya mwezi huu wa 4 ukiisha kila laana inabaki. Maana nini? Namba 4 imebeba mwisho wa mateso ya watu. Hata kama kulikuwa na ghadhabu, hao watu wakajua kinachoendelea wakakaa vizuri. Baada ya namba 4 kwisha kila kitu.
Amen.
Amina, amina. Kwa nini? Mungu alishaweka mianga miwili, anataka aanze kung'arizia nuru mchana na usiku. Umenielewa? Na nyota yako ing'ae. Sema amina. Nafundisha namba 4 kibibilia, lakini ni mafunuo. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Yesu, basi no.
Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akaja akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu wetu, yaani Yesu. Sema amina. Unaweza ukaona namba 4 na jangwa, eh? Si umeona? Ina majaribu. Lakini ina majaribu hapo hapo imebeba kipimo cha watu kuvuka. Mtu hataishi kwa mkate ila katika neno linalotoka kwenye kinywa cha. Anajaribiwa siku 40, anapita kwenye jangwa. Lakini siku 40 zinaisha, Yesu anashinda kifo na mauti. Naweza ukasema amen. Baada ya siku 40 za majaribu mazito mpaka za kukutana na Ibilisi, baada ya siku 40, kwa sababu alijua anachofanya, kwa sababu alikuwa na mawasiliano na mbingu, anavuka. Yesu alishinda, hakushinda? Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaona kwamba kwenye namba 4 kuna misukosuko, kuna jangwa, lakini ukikaa upande wa Bwana, yani baada ya ile namba 4 kuisha hivi, na wewe unatoka na ushindi. Yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka katika jina la Yesu. Ndio ni Biblia, ni mafunuo, tunajifunza maneno ya Yesu. Kumbe tukisimama vizuri, ndio maana nisikilize, makanisa mengi kipindi hiki wanafunga mwezi huu, si ni kweli? Wanafunga, wanataka na wao Yesu anaposhinda na wao washinde. Sasa hiyo ni namna yao, Yesu amewasaidia, na hii ni ya kwetu, Yesu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku 40 Yesu anajaribiwa, hajala chochote. Lakini nataka nikwambie, baada ya siku 40 Yesu amekuwa mfalme milele, amekuwa mfalme milele, amekuwa mfalme milele, na sisi ni wakuhani na wafalme, tunatawala pamoja na Yesu. Kama sio hiyo alivumilia, tungeishi. Mtu hataishi kwa mkate tu. Nataka nikwambie, hutaishi kwa vile unavyoviona tu. Utaishi kwa sababu Yesu amesema uishi, hata kama hutaki katika jina la Yesu. Hutaishi tu kwa vile tunavyoviona. Tutaishi. Yesu akisema tutaishi, tutafanikiwa, tutatoboa katika jina la Yesu. Ninatangaza watu watatoka, wala hakuna atakayezuia. Namba 4 kibibilia. Twende mahali pengine, nataka nifundishe kwa wepesi. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7. Mlango wa 7 mstari wa 20 mpaka 25. Amina moja kutoka mbinguni. Amen. Mstari wa 20 mpaka 24. I'm very sorry. 20 mpaka 24. 20 mpaka 20. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya baba yake. Hata alipotupwa, binti Farao akamtoa, akamlea kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, kawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Yesu asifiwe. Labda kwa historia tu, Musa alizaliwa wazazi wake wakiwa utumwani. Baada ya muda Musa kuzaliwa, watoto wote wa Kiebrania au wa Kiisraeli wakaambiwa wauawe. Musa akachukuliwa na wazazi wake wakaenda wakamficha kama unavyofahamu kwenye maji. Ndio maana ya neno Musa, manake alitolewa majini. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini alikaa siku 90 tu nyumbani kwao. Hizi zingine akapelekwa. Miaka 40 Musa anaishi kwa Farao. Anajulikana ni Misri, kumbe ni Mwebrania.
Miaka 40 akaazimu moyoni mwake kwenda kuwaona wa ndugu zake wa Israeli wanaoteseka. Namba 4 imebeba ndani ya roho za watu kuazimu kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kwenda kuwatoa wengine, kujitoa wewe mwenyewe kwenye utumwa ambao shetani amekamata watu. Lazima tuazimu kwenye moyo. Unajua, wacha nikwambie kwa nini watu hawavuki. Saa nyingine wetu wengine hawaazimii pamoja na sisi, wanasindikiza. Ukiazimia kutoka mahali uliko, ukaazimia kutoka kwe bila kuangalia kushoto wala kulia, utatoka. Baada ya miaka 40, namba 4, Musa anaazimu. Ni kipindi cha kuazimia moyoni kwa maombi ya kufunga kuwa utatoka katika dhuluma, utatoka katika uonevu, utatoka katika magonjwa, utatoka katika uchumi uliokamatwa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 4 imebeba watu kuazimia kutoka mahali waliko. Ni lazima uazimie rohoni mwako unatoka wapi. Yaani sasa hivi kwamba mwezi huu wa 4 mpaka uishe, ninatoka wapi kwenda wapi? Lazima uazimie. Na ni lazima usimame upande wa Yesu kwa maombi. Na tunaanza leo. Bwana asifiwe sana. Watakao kuwa tayari wanaoazimia moyoni mwao watatoka. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi cha watu ikifika 4 waazimie kutoka mahali waliko. Kwamba tumekaa hapa sana, tunaazimu kutoka hapa sasa, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha watu kukataa kuwa Wamisri. Ni kipindi ambacho Musa ndicho alichoamua baada ya kufika miaka 40, namba 4 kuingia, ndipo alipoazimu, sitaitwa tena Misri, nitajulikana mimi ni Mwebrania. Akaenda akakuta Waisraeli wanapigwa na Wamisri, akaua kwanza Misri mmoja, akamfukia mchangani. Si mnakumbuka? Akamwambia, kwa nini unawaumiza hao? Ameazimu pamoja na kuwa kwa Farao, pamoja na kuitwa Musa, pamoja na kufundishwa dini ya huko Kimisri ambayo mnaifahamu. Lakini akaazimu, akasema sitakaa tena hivi. Mimi ni Mwisraeli, ninaazimu moyoni. Ni kipindi cha mtu kujulikana. Ni kipindi cha utambulisho sahihi. Ni kipindi ikifika namba 4 uamue ujulikane. Ujulikane umeokoka au unasindikiza waliookoka. Ujulikane unataka Yesu akuvushe au umekuja tu. Ni kipindi Waingereza wasema true identity, utambulisho halisi. Ni kipindi alipofika miaka 40 akaamua itajulikana, na ilijulikana mpaka akakimbia Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 4 imebeba watu kujulikana, true identity. Ni kipindi cha kutetea wanaodhulumiwa. Yesu alimsaidia Musa. Unaelewa? Akaamua kupigania ndugu zake Israeli. Ni kipindi na wewe hiki usijibebe wewe mwenyewe, angalia na mtu mwingine ambaye anapitishwa. Mwambie Yesu pamoja na mimi, lakini nina watoto, lakini nina kitu fulani. Sikiliza, unawezekana umeonewa muda mrefu na magonjwa. Ni kipindi cha kuambia bye bye. Kwa nini? Kwa nini leo? Huu ni mwezi wa 4, tuko kwenye namba 4. Ndio maana nafundisha leo na sikufundisha mwezi uliopita. Kwa nini nimefundisha hili somo? Tuko kwenye mwezi wa 4. Maana yake ninafundisha mafunuo yanayoenda na mbingu, mbingu inavyoenda, mshale wa mbingu unavyoangalia, ndivyo na sisi tunaangalia. Ni kipindi kama hicho. Musa alichukua maamuzi magumu akiwa na miaka 40, maana yake namba 4. Ndipo alichukua akasema, haijalishi ninakula na kunywa, haijalishi nini kinaendelea, nimeamua sintaishi tena hivi. Sintaishi tena hivi. Ni kipindi cha maamuzi magumu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiamua tukasimama kipindi hiki vizuri, ni kipindi cha Yesu kuja na majibu kwa njia ya moto katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ninafundisha mafunuo kwenye Biblia. Ndiyo, na nimesoma kwenye Biblia. Ndiyo. Sijaja na kitu chochote, yako kwenye Biblia. Shida ni mafunuo. Mimi nimeomba Yesu akanipa mafunuo. Namba 4 imebeba watu kutokewa na Yesu kwa moto, kufanyika majibu kwa ajili yake na watu wengine.
Nasoma
Amen. Efeso 1:17.
Mungu wa Bwana Yesu Kristo,
Yesu Kristo Mungu mkuu
Baba wa utukufu,
mwenye utukufu, yaani kujulikana kwake kila mahali,
awape ninyi roho ya
awape ninyi roho ya hekima
hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
na ufunuo katika kumjua yeye. Sema amina kubwa. Ongeza ya mwalimu. Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo awape ninyi, yaani mimi na wewe. Sema mimi peke yangu. Pokea ufunuo katika jina la Yesu. Kwanza awape ninyi hekima, alafu amaliza awape roho ya ufunuo, mfunulie mambo yaliyoko sirini, alafu Yesu ayatumie apate utukufu, na Yesu ajulikane kupitia wewe. Yesu ajulikane kupitia wewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wa nne ndio Yesu. Namba 4 ya Musa akiwa Midiani ndio Yesu alimtokea akampa ufunuo, akamwambia vua viatu vyako. Ni kipindi cha kujikung'uta kila kitu kinachokunyima ukitembea na Yesu. Sema amina. Mwezi wa 4, namba 4 imebeba watu kuingia kwenye toba na kujivua kila kitu kama Musa alivyojivua, alafu akatembea na Yesu, akaenda akafika Misri, akasema lije giza, likaja giza, akaita chawa wakaja chawa, akaita majipu yakaja majipu. Mungu wa Musa akajulikana, Mungu wako atajulikana, Mungu wako atajulikana, Mungu wako atajulikana. Namba 4. Namba 4. Kwani Mungu hakuona huko kwingine? Kwani asione huko kwingine? Ndipo akamwambia vua viatu vyako. Ni kipindi cha kila mtu kujitakasa. Ni kipindi cha kila mtu kutafuta uso wa Yesu. Ni kipindi cha kila mtu kuacha kila kitu ambacho kinakutenga na uso wa Yesu. Ni kipindi cha kila mtu kumwambia Yesu wakati unaenda kuwaleta Waisraeli, oh, huo utumwa ulioko juu yangu hautakaa juu yangu tena. Ni kipindi cha kila mtu kukataa kuwa mtumwa wa nyumba za watu za kupanga. Ni kipindi cha kila mtu kukataa kukosa kazi. Ni kipindi cha kila mtu kukataa kuhudhuria hospitali kila siku. Tutaenda lakini sio kila siku. Ni kipindi cha kila mtu kukataa kukosa pesa ya watoto. Ni kipindi cha kila mtu kukataa, umekuwa bachelor sasa, umefikia miaka una mwaka 41 kukataa. Kwa hiyo ni kipindi cha Yesu kuwatoa watu Misri. Matendo ya Mitume mlango huo wa 7. Naomba nimalizie sasa. Mstari wa 42 mwalimu anamalizia. Amina. Mstari wa 42 labda na 43, Biblia inasema, basi Mungu akagairi akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni kama ilivyoandikwa katika chuo cha nabii cha manabii. Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Tuacha. Mungu akagairi. Inafika mahali Mungu anagairi uovu. Kama alikuwa amepanga adhabu miaka 40 watu wanamsumbua jangwani, akagairi. Maanake hata kama alikuwa ameandika na kalamu nyekundu, tunamwambia Yesu, hiyo hasira zuia. Tumepita jangwani, tumekukosea kweli, lakini naomba usitumalizie huko. Tunataka tutoke kama Joshua na Caleb. Kwa sababu namba 4 usipoangalia utaishia jangwani. Miaka 40 Waisraeli wakaishia pi jangwani. Sema nakataa kuishia jangwani. Katika jina la Yesu. Nitavuka kama Joshua na Caleb nikiwa na Yesu. Sema amina. Mlango wa 12, si umepata Kutoka? Mstari nasoma wa kwanza. Sasa tukitoa wa kwanza tena ndio mzuri, maana yake tumeanzia mwanzo kabisa. Si ndio? Mpaka wa 4. Sikiliza hiyo. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa miaka kwenu. Semeni na amina kubwa. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu Kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba weka pause. Mwambie mwenzako pause. Sikiliza. Mungu anaongea na Musa wakiwa Misri. Wakiwa wapi? Misri. Watu wako utumwani. Musa na Haruni wako huko kwenda kuchukua watu. Musa anaongea nao, Mungu anaongea nao, anawaambia utakuwa mwanzo. Maana anafuta miaka 400. Maana anaanza upya, anafuta miaka 400 ya utumwa. Anamwambia, si hapa jamani imeandikwa soma. Akanena Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Unaona? Kila Januari si ndio mwanzo wa mwaka? Maana yake uliopita umepita. Anawahakikishia. Na kumbuka Pasaka ya kwanza ilisherekewa jangwani. Someni Biblia. Na hata sikiliza, wakati Farao Musa, Mungu anamwambia, mwambie hivi, watu wangu wanaenda kunitolea sadaka jangwani. Hivi mnanielewa? Unajua Yesu alikaa kaburini siku tatu, lakini siku ya nne alikuwa mtaani. Nataka nikwambie siku ya nne ni siku ya mambo ya watu kufufuka, kufufuka katika jina la Yesu. Umenielewa? Anamwambia na mimi nimekuja kukutangazia hivi, pamoja na mateso yote ya Misri. Yaani tunavyoongea, wacha hata kama niko Misri, tunatangaza uhuru katikati ya utumwa, tunatangaza uhuru katikati ya utumwa. Tunatangaza ushindi katikati ya vita. Yaani vita ndio imekuwa kubwa, tunatangaza kushinda katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akatangaza kwenye Kutoka 12, akasema utakuwa mwanzo. Na mimi nakutangazia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baba, ninakushukuru. Nimemaliza maneno yako. Nimemaliza maneno yako. Ninasema asante, nimefundisha kama ulivyonisaidia na kunijalia. Magonjwa ya mauti, magonjwa ya kutupiwa watu, magonjwa ya mateso, sumu kwenye miili ya wanadamu, magonjwa yote yaliyoko kwenye ngozi, magonjwa yote yaliyoko kwenye nyama za watu, magonjwa yote yaliyoko kwenye damu za watu, magonjwa yote yaliyoko kwenye mifupa, ninaagiza moto, ninaagiza damu ya Yesu ipenye kwenye mifupa, damu ya Yesu ipenye kwenye ngozi, damu ya Yesu ipenye kwenye nyama. Fire! Kila ugonjwa kwenye mifupa, kwenye engo za watu, kwenye damu, kwenye nyama, inaachilia moto wa Yesu, moto, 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 moto wa Yesu. Hiyo nguvu iachie. Fire! Kamata. Fire! Hiyo nguvu iachie. Naamuru moto kila anayeumwa mahali hapa, hata kama unaumwa uti wa mgongo, hata kama ni mfupa unasagika, panga kwenye macho, weka mkono kwenye moyo, weka mkono kwenye moyo. Ninaagiza moto kwenye mioyo ya watu. Mishale ya kichawi, fire kwa jina la Yesu, fire! Toka, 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 jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila waliochukua miale ile awe mwenda wazimu. Fire! Moto! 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 Unaondoka. Waliochukua miale ile achanganyikiwe, kila aliyochukuliwa miale wekeni pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.